Wagwan, confirm, comment, subscribe. Big up Boniface Nderito Karago, alafu pia na Sharon Emoja. Shukran sana mazee for the support. Sasa leo nataka tupige story ya Azziad Nasenya. Azziad Nasenya ako kwa spot sababu ya madeni. Na unajua hiyo headline, wakati niliona Azziad on the spot sababu ya madeni, nilitaka sana kuconfirm date, sababu hii story si mara ya kwanza nasikia Azziad ako on the spot tena, sababu yani ni story imekuanga. Na wakati nilienda nikasoma hii story ya leo sasa, sababu hii saa ni case mpya, hiyo unasikia ati Azziad ako na deni ya 25 million yenye anafaa kulipa in form of mortgage ya keja sasa huko pande ya Kilimani. Na sasa hiyo mortgage vile ameshindwa kulipa, hiyo keja yake inafaa kuauctioniwa. Guy, nikajipata nikijiuliza 25 million, Azziad Nasenya, wewe uishi kwa keja ya 25 million at age? Ai, si rahisi hivyo. Yani we Azziad unaweza ishi, but si rahisi na si haraka hivyo mazee vile unataka ikae. Unajua Azziad amekuja kwa limelight 2020. 2020 time ya COVID. Hebu niambie ni watu wangapi tulijua time ya COVID mpaka 2025 saa hizi washaweza kuishi kwa keja za 25 million? Ni wengi, ni wengi wale wenye hawajakimbililia mambo. Mtu kama Azziad, mimi niko of the idea that alikimbililia life poa. Yani life poa ni poa, yani alikimbililia, yani alikula chakula mingi kuliko vile anaweza chew. Hiyo ndio ile penye naweza nikasema, because hebu niambie Azziad Nasenya, keja ya 25 million. Budo, unajua mimi nakeleleshanga mabeshte zangu nikisikia uko na okoa itagoaje, okoa jahazi kama ya Punch, na shanga ulikopa Punch hadi saa ngapi? Sasa wewe wa Punch nimekuacha, sababu sasa kuna huyu mwenyewe ako na 25 million mortgage. Sasa Azziad ako 25 years already, ako na deni ya 25 million. Hey, Azziad, peleka mambo polepole. Na sasa ndio nikwambie hii mwaka Azziad anajionea mwaka mrefu, ni kwa sababu hii mwaka tu bado alikuwa exposed na rafiki zake madem. Kuna dem naona anaitangua Mary Musyoka, yeye anauzanga manguo, ni beshte ya Azziad hapo kitambo. Sasa sijui kama ni mabeshte, alisaidianga Azziad maganji. Azziad akasema atalipa by e day. By the time hiyo day inafika, Azziad ameanza mastori. Azziad ameanza mastori. Huyu Mary Musyoka anamtafuta, Azziad hapatikani. Azziad hapatikani, Azziad hapatikani. Mary Musyoka mazee, ilibaki tu amekuja ameingia online, ameanza kuexpose Azziad, ameanza kusema zile za Azziad mazee tunamkopesha maganji, lakini kama kwa kulipa Azziad hataki kulipa. The moment hiyo story ilikuja, ilikuwa na reactions kadhaa. Kuna watu walikuwa na feel Mary Musyoka angetulia, but mazee huwezi jua do ya msee vile inamuuma, so acha mtu mazee apiganie vile anaweza apate do yake. Uzuri finally Mary Musyoka alikujanga akalipwa, na wakati alilipwa haikujulikananga nani alilipia Azziad madeni, na juu hata si Mary Musyoka pekee alilipwa, zile deni zote Azziad alikuanga nazo, tuzite deni za phase 1, sababu ni deni ya phase 2. Deni zote za phase 1 zililipwa. Nani alilipa? Deni za phase 2 ndio hii sasa yenye tuko saa hizi tumeanza na story ya mortgage ya keja. Sasa unajua mazee, inamaanisha saa hizi Azziad place ya kudoze itakuwa ni ngori, ama saa hizi Azziad mazee anaweza kuwa na doze wapi? Kai, keja ya 25 million alafu kesho hauna place ya kudoze. Mbona hapa hivi online kuna kuanga na pressure? Like pressure ni ya kazi gani mazee? Mbona wase wanakuanga na pressure? So kama Azziad utapata alimove in kwa hiyo keja ya 25 million, iko na aesthetics, iko na place kanaweza piga picha kwa keja. Azziad, sisi tunaishi kwa manyumba, tukipindua kamera hivi mazee, bahati mbaya hata hatuwezi post hiyo video sababu nyumba zetu si the best in the world, sababu sisi hatukimbililii huko, hatukimbililii huko. Unajua tena kuna mtu anaweza anza kuniambia ati Azziad alipatiwa keja mortgage ya 25 million kwa sababu anaweza, yani sababu yani amequalify anaweza, lakini si kila kitu na qualify wewe buda unafaa kwenda kujaza. Saa zingine mazee unafaa unatumia kichwa yako poa. So hebu niulize, hizi ngori za Azziad ni kuisha saa zinaisha ama ni kuongezeka zinaongezeka? Because mimi naweza sema ni kuongezeka tu mazee, zinaendelea zikiongezekanga. Wewe hebu niambie, keja ya 25 million, Azziad anaishi keja ya 25 million akifanya nini? Hey. Hebu jaribu kuangalia mtu mwenye aliomoka 2020, tuangalie mtu kama Julius Wololo. Wololo 2020 mazee ndio Yani content yake tulichekingi sana. Saizi Wololo mazee, maisha yake iko poa, amejipanga panga, amepanga hii na hii na hii na hii. Dem mwingine mwenye alipotea na sasa taka kumuona kwa madeni ni Cartoon Comedian. Cartoon Comedian pia time ya COVID ndio aliblow. Saizi ameshapotea. Lakini mazee, mimi kama kuna mtu mwenye anahurumia kwa hii story yote, ni afadhali hata urudi rock bottom bila madeni, ama sasa ukiwa na madeni sasa ndio rock bottom sasa ile vizuri. Unajua mazee, kuna kuanga tu na furaha mtu ako nayo, uko tu na keja yako hata ya 3K. Imagine Azziad angeenda ishi keja ya 3K, ngori ingetokea wapi? Sasa mimi hata ile keja yenye nimekaa saa hizi buda, hata mambo yangu iende vizuri aje, iende vizuri aje, lazima nipige seti hapa hivi miaka zingine kaa 3. Nipige seti nikijuanga ni aje. Ndio sasa nikiwa hii amua ni kwenda Kilimani, ni kwenda kama nimebai keja kama sasa imagine mortgage, pressure ya kulipa keja na mortgage iko wapi? Well, unajua kuna watu wenye ukiangalia place kama US Mayolo au unaweza elewa ma mortgaging zao, ama hata hapa Kenya kama uko na mortgage na uko na job consistent yenye inakupatia maganji consistent, inaweza make sense. Lakini influencer, unajua influencer mazee ni kama broker, anapatanga pesa kidogo, anapatanga pesa mingi mara kidogo. Sijui kuna ni get. Yani broker anaweza fanya kazi Monday to Friday na sasa amefanya tu kazi Tuesday na Thursday. Alimake 200K on Tuesday, 200K on Thursday, wiki imeisha. Monday amepiga seti hajapata msee. Sasa Azziad ni broker sababu yeye hajaandikwa kazi. Azziad mazee, the only way alifaa kwenda kuchukua hiyo mortgage ni kama akona a good paying and a consistent job. Si hizi jobs za influencing, hizi jobs unapatiwa betika, alafu kesho unaanza kuona BCLB imesema hakuna kubet. Unapatiwa pombe, alafu unaanza kuona statement hapo hivyo inasema ni aje, hakuna cha mambo ya kuadvertise pombe. Influencers, mchunge, msikue kama Azziad. Msikue kama Azziad. Pesa kidogo mazee ile yenye unapatapata, shikanisha hii, shikanisha hii, usikimbililie mazee life ya huko juu. Itafika day ya kwenda Kilimani, ikifika itafika na utawahi rudi. Sasa unaona Azziad alikimbilia kwenda Kilimani, lakini sasa sababu siku yake haijafika ndio huyo amerudi sasa tena ghetto. Azziad, na uni unblock mazee, we Nasenya hapo TikTok ni unblock.